Unajua tuna matapeli wengi sana kwenye wilaya yetu ambao wanaishi kwa utapeli wa ardhi. Kwa hiyo hili RPC wala usiwe kabisa na simia. Nikisikia mtu amebomoa na mimi sina taarifa, matarajio yangu ni kwamba nimkute huyo mtu akiwa yuko pale kwako anajaribu kusaidiana na wewe kukupa ufafanuzi amefikaje fikaje kwenye lile eneo. Kwa sababu ukivunja nyumba ya mtu na ukawa umevunja nyumba ambayo sio sahihi, huwezi kuandu kile kitendo. Na maana yake ni kwamba unahatarisha amani kwenye wilaya yetu. Sasa kuna matapeli wanashirikiana na madalali. Mahakama inasema kunakuwa kuna nyumba mbili ziko karibu karibu. Mahakama inaweza kusema nyumba hii, wao wakapiga nyumba ile nyingine. Lakini nitoe wito watu wote ambao wanadhani walidhulumiwa nyumba, tumeanza utaratibu mpya wa kutaka sasa kumwandikia Mheshimiwa Rais kupitia mamlaka mbalimbali kufuta hati za wale matapeli waliowadhulumu watu viwanja vyao na ardhi zao. Kwa hiyo kama kuna mtu ana uhakika mjane, mayatima, nyumba yao imedhulumiwa na mtu, waje ofisini kwangu. Tunaainisha sasa hivi maeneo yote ambayo tulisikiliza watu, tukaitisha nyaraka, tukajiridhisha kwamba huyu mtu kweli ametapeliwa. Tunataka tuwaombe wakubwa wafute hati hizo kama eneo hilo lina hati, alafu itolewe hati mpya ya kumrudishia yule mnyonge haki yake. Na huu ni ujumbe wa Kinondoni kote. Yuko mtu mmoja alituletea nyaraka za mahakama, tunaendelea kufuatilia mahakamani, lakini taarifa za awali zinatuambia zile nyaraka alizotuletea, zile hukumu alizotuletea kule mahakamani hazipo, ni feki. Lakini kwa takribani zaidi ya miaka 10 watoto yatima walikuwa wamefukuzwa kwenye nyumba yao, matapeli wameshajimilikisha na wameshaenda ardhi, wametoa na hati. Kwa hiyo sasa hivi tumefanikiwa kuwarejesha kwenye ile nyumba, lakini tunajipanga kuhakikisha tukipata barua ya mwisho ya mahakama inayotuambia kesi hii haipo na nyaraka hizi kwa kweli tumechungulia kila sehemu, sio za kwetu, tutamkamata, tutampeleka mahakamani afunguliwe mashtaka ya jinai, na ni mfanyabiashara mkubwa. Kwa hiyo tumejipanga sasa hivi tunataka twende hatua moja mbele. Wale wote waliodhulumiwa na tukajiridhisha wamedhulumiwa, tuandike kupitia mamlaka mbalimbali imfikie Mheshimiwa Rais, tumuombe afute hati kama walipewa hati, kwa sababu wengine walikuwa na mawakala wao kule ardhi wakati wa nyuma huko, wanadhulumu mtu, wanawahi kule, wanatoa hati. Mwingine anakuwa na kiwanja chake, anaanza kutuma maombi ya hati, anakuja tapeli leo anapata hati kabla ya yule mwenye kiwanja kupata hati. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kuisafisha sekta ya ardhi kwenye wilaya yetu, kwa sababu wananchi wengi wanaokuja pale kwangu wanakuja na malalamiko ya ardhi. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, niwashukuru sana.